Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kweli ametuweka mpaka tumeikuta siku hii ambayo ni siku mpya ya uhai wetu, na nimepewa kukuandalia kipindi hiki cha neno la siku, neno ambalo linakaa kwenye moyo wetu, neno ambalo tunatembea nalo katika siku. Bwana hajatunyima, kila tunapokusanyika anatupa kitu, na leo tena Bwana amefanya, na hiyo nina furaha kubwa sana. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Tawi la kanisa letu au jina la kanisa letu linaitwa EAGT Jesus Village. Siku inapofika kama hii, maandiko yanasema Bwana anatuwazia yaliyo mema tena ya amani. Kwa hiyo ni wakati kumekucha tu, wazo linakuja, Bwana nalo wazo gani juu ya maisha yangu? Ndio tukasema pawe na kipindi kinachoitwa neno la siku. Linamwandaa sana mtu, huku anaenda kazini, huku anafanya kazi, huku anasoma au ni mwanafunzi, huku anafanya biashara, huku anashughulika na shughuli za mifugo, huku analima, lakini analo neno linaloitwa neno la siku, linamkamata huku anafanya kazi, huku anatafakari. Nataka nimuombe Mungu alafu tupate kuendelea. Baba Mungu, umetupa tena neno la siku, liko moyoni mwa mtumishi wako tangu umeliweka. Na leo Bwana umetaka lisikike, liliwe na watu wengi, liwe chakula cha uzima. Niko tayari Mungu kwa jinsi ulivyoniweka. Niko tayari na wote waliokaa mbele yangu wanaosikia kipindi hiki. Uliwaandaa rasmi kwa ajili ya wakati kama huu na kwa ajili ya kusikia maneno kama haya. Sisi sote Bwana twatamani sema nasi, maana twatamani kusikia, kujifunza kwako, kushika neno lako, kulitenda neno lako. Tusaidie, upo hapa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Somo ambalo leo nimelileta katika siku hii nimelipa kichwa hiki: kauli za Mungu zisiondoke machoni pako, zihifadhi moyoni mwako. Kauli za Mungu zisiondoke machoni pako, zihifadhi moyoni mwako. Maneno ya Mungu anayokuambia kupitia mafundisho kama haya yasiondoke machoni. Kila wakati uwe na muda wa kukaa unasoma yale maneno uliyoyasikia katika Bwana wako, unayaangalia, unajitahidi yaingie mpaka yakae katika moyo wako. Hebu nikusomea andiko ambalo ni la msingi tutakalotembea nalo moyoni. Ni Mithali 4 mstari wa 20 mpaka ule wa 22. Maneno yanasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Sikiliza kauli zangu, sikiliza neno langu mwanangu. Hakikisha unatega sikio, unanisikia. Wakati mwingine Musa alipokuwa anasema na wana wa Israeli, alikuwa anasema sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni, sikilizeni. Kulikuwa na wasiwasi kwamba kuna watu hawasikilizi. Wakati mtumishi wa Mungu anaongea mambo yale aliyopewa kule juu mlimani, kulikuwa na watu hawasikilizi. Kwa hiyo kabla ya jambo lolote kusema, alikuwa anasema sikilizeni, sikilizeni. Lakini katika kitabu cha Ufunuo anasema hivi, kila anasema aliye na masikio ya kusikia Na asikie maneno yale ambayo Roho aliambia kanisa. Aliye na masikio, yani maana yake anayetega sikio ili asikie. Neno hili la ajabu sana. Na ili tupate kufikia utimilifu wa ahadi hizi, kuna ahadi zimewekwa hapa, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya miili yao, mwili wao wote. Hizi ahadi kubwa mbili, uhai kwa wale wazipatao, maana yake manufaa ya neno la Mungu kiroho. Kiroho kuna uhai. Maandiko anasema na uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ni uhai unaotokana na kuzisikia kauli za Mungu. Ni uhai uliotokana na mhubiri mmoja aliyekuwa amesimama akahubiri, alafu mimi niliyekuwa wa kupotea nikasikia lile neno, nikanyoosha mkono, nikaitika, nikaenda mbele, nikapata neema ya kuhesabiwa haki ya kuwa mwana wa Mungu. Ndivyo ilivyoandikwa. Na maandiko mengine yanasema uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Unaona, uhai watu kibinadamu tunazungumzia uhai ni kupumua hewa tu, ni kuhema, ni kuhema. Ukigusa mtu anahema unasema yuko hai. Hilo nalo ni sawa. Lakini kiroho uhai ni uzima wa kiroho. Uhai ni uzima wa kiroho. Ni uzima utokanao na kuamini na kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Maana katika uhai uliokuwepo katika mwili ulitusaidia kupotea, tuliwakwa na matamaa, tulifuata miungu. Na Mungu alisema tusiposhika maagizo atupayo na kuzivunja sheria zake, basi mshahara wetu ni mauti. Maandiko mengine yanasema ninyi mlikufa kwa sababu ya dhambi zenu. Kwa hiyo tulitenda dhambi na kuhesabiwa wafu. Tulitenda dhambi na kuhesabiwa ni wafu. Kilichotupa uhai ni imani katika Kristo Yesu. Na ndio maana anasema uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ni uhai uliofichwa. Anasema lakini sasa ni hai. Nalikuwa nikufa lakini sasa ni hai. Nalikuwa nimekufa kwa agizo la andiko kwamba atendaye dhambi mshahara wake ni mauti. Na ilikuwa kwa andiko lile mimi nimeshahukumiwa kwamba ni wa mauti tu, ni wa kufa na kwenda motoni. Lakini nilipata uzima katika Kristo yule aketie mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na uhai wangu kwa kweli nilio nao, ninao katika imani ya huyu Kristo Yesu. Sasa nilipataje uhai huu? Nilitega sikio, nikasikia maneno na kauli za Mungu, nikaziamini. Na kutokana na hizo nikatubu dhambi zote nilizokuwa nimefanya, ambapo imeandikwa Zaburi ya 103 mstari ule wa 3 na wa 4 ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Akisha kuokoa, akakusamehe, anakuponya magonjwa yako yote, anakuhesabia haki ya kuwa mwana wa Mungu, anakuhesabia haki ya kuwa mtakatifu aliyeko duniani. Na kwa maana hiyo kiroho umekuwa hai, lakini kimwili ameondoa magonjwa yako yote, umepokea uponyaji. Kwa hiyo ili ufikie ahadi hizi itakubidi ufanye yafuatayo.
Mambo ambayo nimeona ni ya muhimu sana, kama kweli tutaendelea kusema tunategemea tuwe na uhai wa kiroho na mwili na miili yetu iwe na afya, basi haya mambo mawili, tena nimesema mambo mawili tu, ni ya muhimu. Namba moja, uwe na bidii katika kusikiliza mafundisho. Namba moja, uwe na bidii katika kusikiliza mafundisho kwa njia ya ama kuhubiriwa au kufundishwa katika makusanyiko ya ibada. Huwezi ukakutana uhai na kupona magonjwa ya mwili wako kama ni mzembe wa mahudhurio ya ibada. Waebrania 10:25 wasema msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine, na mzidi kufanya hivyo kwa kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Yaani makusanyiko ya ibada ndiyo mafundisho. Pale ndipo anasema tega sikio lako usikie kauli za kimungu. Pale ndipo mchungaji anakaa ndani kwenye chumba chake cha maandalizi, anasoma maandiko, anaandaa masomo yake, anajua Jumatano atakaposimama atakuwa ameleta kauli za Mungu katika watu. Kazi ya watu itakuwa kutega sikio na kuzishika kauli za Mungu. Na hapo ndio Mungu atakapokuwa ameleta roho ya uhai wake ulio katika neno la Mungu li hai. Maandiko anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Kama sikuhubiriwa, basi mtu awe na bidii katika kusoma. Bidii katika kusoma. Ile Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4, Timotheo wa kwanza mlango wa 4, nikusomee pale mstari ule wa 3. Paulo anamwambia Timotheo hivi, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Ufanye bidii. Mtu anayetaka uhai wa kiroho na mtu anayetaka afya ya mwili ahakikishe kwamba ni mtu anayekubali kuketi katika mafundisho, makusanyiko ya ibada, anayetega sikio kwa mchungaji wakati anazileta kauli za Mungu na sheria ya Mungu. Akiwa peke yake awe na ahakikishe pia kwamba anatasoma marejeo, anarejea mafundisho yale ya mchungaji ili kujihakikishia kwamba ameelewa vizuri na ili kuhakikisha kwamba yale maneno yako kama alivyoyasikia wakati anafundishwa. Na ni hayo hayo ndio utakuwa ni ushuhuda wake kwa ndugu zake, atafundisha na wengine. Lakini jambo la pili, ahakikishe mambo tena mawili. Ahakikishe kwamba hizo kauli haziondoki machoni pake, yaani kuzisoma kwa umakini mkubwa, sio haraka haraka. Mtu ambaye anasema nimejiandaa kusoma neno la Mungu na kutaka neno la Mungu libaki, sio pale kwenye ibada ndio anasoma, pale unapitia pitia maandiko. Lakini baada ya kutoka kanisani awe na muda akae, macho yake yapitie yale mafundisho ya mchungaji, akutane tena na ile mistari ya mchungaji kwa umakini mkubwa. Wakati mwingine unasema Mathayo 12 mstari wa kwanza, mtu anaandika Yohana mstari wa 12 mstari wa kwanza. Aangalie kama mchungaji alivyosema ndio hivyo. Akigundua kwa mfano kwamba ameandika vibaya, arejee kwa wenzie aulize. Na ikishindikana amwambie mchungaji, hivi ulisema Yohana ama ulisema Mathayo? Kwa sababu ya umakini mkubwa alio nao. Mimi nilipookoka, ndugu zangu, kwa kuwa niliokoka nikiwa natoka katika upagani mkubwa, Na niliona faraja kubwa katika watu wale waliokoka nilioanza kuwafahamu. Mimi nilianza kuona watu waliokoka wanavyoishi, nikaanza kutamani. Hata siku ile nahubiriwa, tayari nina kitu nakifahamu kuhusu walokole, wana raha yao, wana mafao yao kupitia ulokole wao. Na mimi nilipoamua kuokoka, kitu nilichochukua ni ile Biblia. Mimi nashangaa leo kuna watu kanisani hawana Biblia ila wameokoka. Yaani kitu hiki nacho, hii okoka hii isiyoona umuhimu wa Biblia, hii okoka hii ni ya kujiuliza hii. Haitamani kile kitabu ambacho ni kauli za Mungu zilikojaa, haitamani. Hii nayo ni ajabu. Mimi nilitamani, nikaenda nikanunua. Nikanunua mpaka ya Kiingereza, nikanunua mpaka ya kilugha changu cha kuzaliwa. Ninazo mpaka leo. Nasoma Kiingereza hiyo sentensi, nasoma Kiswahili hiyo sentensi, hilo andiko nalisoma mpaka kinyumbani. Nilikuwa nikikaa nakumbuka wakati ule ndio nimeokoka, alinikuta mtu mmoja niko nasoma, kumbe amekuja amesimama karibu na mimi nyuma yangu hapa, anakuta natoka jasho, natoka jasho mpaka kikwapa kimetoa jasho, kinashuka, maji yanashuka. Hapa nilipokunja mikono yangu kwenye meza kuna maji yanatembea. Kumbe nimeingia, nimezama sana kwenye fundisho mpaka linachemsha mwili wangu umechemka. Akaniambia, mwenzangu unasoma mbona unatoka jasho? Kujiangalia kweli, kumbe nimeloa. Nilikuwa nasoma tu. Lakini ahakikishe pia namba 2, anazihifadhi moyoni hizo kauli hizo, hayo maandiko hayo ayahifadhi moyoni kabisa, ambapo atakumbuka kutoka humo moyoni wakati wa hitaji. Yale mamistari mengi anayosoma ayaingize ndani ya moyo wake, ili aweze kama kucheua wakati wa jambo limetokea ligumu. Anasema lakini nakumbuka imeandikwa katika neno la Mungu, imeandikwa kwamba. Anarejea akitaka kuyumbishwa na matatizo na majaribu, anasema lakini imeandikwa, sio hivi hivi, hii sauti inayonisemesha hapana, maana imeandikwa. Kama mtu hapa ameamua hizo hatua mbili akazifanya, ameamua kwamba anataka kuzifanya hizo hatua mbili, hatua hiyo nimekuambia, ameamua hatua ya kusoma ili asiondoke hayo maneno katika moyo wake, na ameamua kuyahifadhi katika moyo wake, itabidi pia afanye mambo matatu yafuatayo. Namba 1, ahakikishe amepanga muda wake. Panga muda wako na Bwana, kwamba ni wakati gani huwa unataka kuongea na Bwana kwa njia ya mafundisho yaliyofundishwa na mchungaji ama ya kusoma neno la Mungu. Upange muda wako na Bwana kama unavyopanga saa ya chakula. Kuna watu wamepanga kwamba chai lazima saa 2 mpaka saa 3 iwe imeshanywa asubuhi. Kuna watu wameshapanga kwamba usiku chakula ni saa 2 mpaka saa 3 wameshamaliza. Kuna watu wameshapanga kwamba ibada ya usiku ni saa 3 mpaka saa 4. Kuna yani watu wamepanga kwamba nitaamka saa ngapi. Basi panga pia utasoma neno la Mungu saa ngapi, kurejea mafundisho ya mchungaji ama kujilisha mwenyewe kwa kusoma. Lakini namba 2, upate muda wa kuzitafakari kauli zake usiku na mchana. Sio ukimbie haraka haraka, panga una muda wa kukaa, tafakari hayo maahadi, tafakari hayo mafundisho. Zaburi 1 mstari wa 2 imeandikwa hivi: Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anasoma, anatafakari. Anasoma, anatafakari. Lakini jambo la tatu, sio kutafakari tu, uziamini hizo kauli za Bwana na kuzitendea kazi ili zizae matokeo. Yakobo 2:17 imeandikwa hivi: vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Nakumbuka mtu mmoja akauliza wenzake pale kanisani, akauliza aka kajamaa kana ambapo kanatufundisha Sunday school, kameokoka lini aka? Au amehamia hapa? Sio kwamba amehamia hapa huyu. Mwingine akajibu, huyu hajahamia hapa, huyu ameokokea hapa hapa. Hey. Ameokokea hapa hapa. Muda wa kusoma, muda wa kufuatia mchungaji amesemaje. Na mchungaji naye ajue hivyo hivyo. Watu watakuja wenye njaa ya neno la Mungu. Aandae chakula, achukue hizo kauli za Mungu za kutosha. Nampenda sana yule aliyesema imetupasa sisi kusoma neno na kuomba. Ukitoka hivi, ukisimama kama hivi nilivyosimama hapa, mtu akiniona nimesimama hapa atadhani mambo yameanzia hapa. Mambo hayaanzia hapa ndugu. Kumekuwepo muda wa kukaa, kumekuwepo muda wa kusoma na kutulia na kutafakari na kuanza kuona watu nitakaozungumza nao katika Sibuka, na kuanza kuona wengine watakaoamini mafundisho haya, na kwamba kuna watu watashika mafundisho haya na watu watakao kuwa wanabadilishwa na maandiko haya na mafundisho haya kama nilivyobadilishwa mimi. Sifanyi mzaha wakati wa kuandaa haya. Kama alivyosema yule aliyesema imetupasa kusoma neno na kuomba, ndivyo ninavyoona muda wangu wa kukaa. Ninakuwa na muda wa kukaa wa ndugu zangu, wasikilizaji wangu. Ninakuwa na muda wa kusoma haya maandiko kabla sijawaletea. Natamani chakula kinachoweza kuleta uhai katika mtu aliyekuwa hajaamini kuokoka, aamini aokoke. Kama mimi niliamini kutoka, nikaacha upagani, nikaacha dini yangu, nikaokoka. Leo mimi leo nahubiri nahubiri watu wanaokoka. Leo naitwa mchungaji wa walokole. Unajua kuitwa mchungaji wa walokole sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Na kiheshimu. Lakini ninataka hivi nitendee haki nafasi niliyopewa na Mungu. Nikisema ni mchungaji, nikisema ni mwalimu, niwe ni kweli ni hivyo. Natafuta chakula, majani ya malisho, majani malisho mabichi kabisa, ambayo hayajakuwa, sio kiporo. Nafundisha kitu cha leo leo. Haya mambo yanahitaji mtu ambaye amejiandaa. Yapo. Hili somo ni la ajabu sana. Mwanangu, sikiliza kauli zangu zisiondoke machoni pako. Mwanangu, sikiliza kauli zisiondoke machoni pako, zihifadhi ndani ya moyo wako. Unajua, siku moja nikajiuliza, haya mapepo tunayoyakemea kemea. Nishaona washirika wengine wanasema mimi naogopa kukemea. Kwa nini? Nasema yanaweza yakanirukia. Haya mapepo yanaweza kuamriwa kwa kauli ya Mungu toka. Mimi nimepewa kauli ya kusema kwa jina la Yesu nimekujia. Sio kutamka jina la Yesu, sio kutamka jina la Yesu, jina la Yesu. Hapana. Nakuja kwa jina, nakuja si kama mimi, nakuja kama mtu aliyetumwa na Yesu, ambaye Yesu mwenyewe yu nyuma yangu na yuko tayari kuyathibitisha haya ninayosema.
Ndiyo kutumwa kutumia jina la Yesu, ndiyo kusema kwa jina la Yesu toka. Ni kuacha Yesu anyamaze kama yeye amenyamaza, lakini sauti yake aingizie kwenye kinywa hiki. Yule yule Yesu azungumze, Yesu aliye ndani yangu, ndani yangu humu, Mungu Baba, Mwana na Roho, huyu Yesu aliye ndani yangu ahubiri kwa kinywa hiki, aseme toka shetani. Na mimi ninayetoa shetani niseme hivi, nimemtoa kwa jina lako wewe uliye ndani, nimemtoa kwa heshima ya mamlaka uliopewa na Mungu. Wewe ulipewa heshima, ni jina moja peke yake limetukuka, sio kama Praygod Zawadi Mgonja. Ninatoa sauti itwaye ya yule akae ndani yangu. Kwa jina la Yesu, toka pepo, mwachie. Yaani nimejibandikiza, nimeshonana na Yesu, nimekuwa kitu kimoja. Natoa sauti kama Yesu anayezungumza. Sioni kama sauti yangu. Kama mtu mmoja alisema eti alikasirika, alikemea pepo akakataa kutoka, eti wakaniambia eti akaamua eti ajinyonge. Kwa nini unajinyonga? Eti mimi nikemee pepo, mimi nikemee pepo akatae mimi? Hao, mimi basi kama pepo nimemkemea hatoki, basi Yesu ameniacha, Mungu hayuko pamoja nami. Wewe ndugu yangu, wewe usidhani wewe ndiye Yesu. Wewe ndiye yule uliyetumwa na Yesu. Wewe ndiye uliyembeba Yesu. Lakini yeye mwenyewe anatenda kazi ndani yetu. Yu hai. Kama akiacha, ameacha kama vile ambavyo aliacha. Mmoja amesema, kwa nini Mungu alimwacha shetani akaendelea kuwepo? Ina matatizo gani? Kama amemwacha shetani yupo, na wewe ukimkuta unaruhusiwa kumtoa, kuna tatizo gani? Kama shetani ameachwa yupo, ndio. Lakini nimekupa mamlaka ya mfukuze, usimpe nafasi. Amuru atakimbia. Sasa una shida gani? Shetani akiwapo lakini akikuona anakimbia, una shida gani? Mungu alitaka kujivunia hilo kwamba sisi ni watumishi wake. Akaiweka hiyo iwe ishara kwamba anatenda kazi ndani yetu. Tukisema kwa jina la Yesu toka, kitu kinatii. Basi nachokushauri, shika kauli za Mungu. Haya makauli ya Mungu haya yaliyojaa humu, haya makauli haya weka ndani ya moyo, yatumie wakati wa uhitaji. Utamuona Mungu, utakuwa na furaha isiyoisha, ile aliyosema furahini katika Bwana siku zote. Mungu akujalie kwa mafundisho haya na fundisho hili, na hata makauli haya ya leo yakae ndani yako. Nataka nimshukuru Mungu ili nikupe nafasi ya kutafakari, nafasi ya kuamini na nafasi ya kutenda kazi. Baba Mungu, maneno haya ulionipa ndiyo haya yenyewe yana kwangu mwenyewe ni uhai, kwangu mwenyewe ni afya ya mwili wangu. Maneno haya haya ni uhai katika wote wanaoyasikia na kuyapokea. Kama watakupokea kwa kadri ulivyoagiza, wakayapokea, wakayahifadhi katika mioyo, alafu yakaujaza moyo, alafu kiujazacho moyo kikitoka kitatoka hata kuleta fundisho kwa wengine, hata kuona nguvu ya uponyaji, si katika mili yetu tu, hata kwa wengine tutakaosema nao kauli hizi hizi. Tusaidie Mungu kwa kauli hizi za leo, tupate fundisho la kudumu la kukaa, liwe afya, liwe uzima, yaani uhai, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi. Amina.